Polo yako imelizika?
Yaani ndo naanza kula lakini naanza gubu, si ndio? Au unataka viazi vinipalie ndo ulizike na nafsi yako, si ndio?
Ah, kula.
Wewe. Mimi kuna viazi nikutuma utie nini?
Kumekucha. Ukwaju.
Na umeweka nini?
Pilipili.
Mimi nikutuma weka pilipili huko.
Mke wangu Chikudu alikuwa ameishiwa ukwaju, nikasema basi akuwekee pilipili kidogo ziwe zina ladha.
Mimi najua kabisa wewe umedhamiria uweke mpilipili ili mimi viazi vinishinde kula ule, si ndio? Unataka mimi nile mipilipili mtoto wangu akitoka huko tumboni macho awe haoni ndio uridhike na nafsi yako. Nimekwambia hivi, tia ukwaju basi, bora uvokosoa ukwaju ungepita pale kwa mashi pale. Ungenota kipande cha ndimu basi ungenikamlia kama leo ungeletea mimi ningelizika na nafsi yangu. Umeenda kunitia pilipili mimi tangia mwenye nakula pilipili huko ndani. Najua tu lengo lako hapa mimi viazi vinishinde kula hadi ule wewe. Haya kula sasa. Kula uridhike na nafsi yako. Yaani mwanaume sijui ukoje mwanaume yani mimi mzuri jamani. Mungu wangu, yani haya matatizo kabisa matatizo. Aya mimi sasa nakula nini? Mimi viazi yenyewe umeileta haina chochote. Mimi viazi ya baridi haina hata moto. Nataka mimi tumbo tena likanisome ndi ulizike nafsi yako, si ndio? Haya, na hii miazi yako hapa. Toka, naomba uende ukanunulie viazi sasa hivi, uniletee hapa viazi vingine sasa hivi. Bado upo hapa eh? Yaani watu wengine sijui wakoje jamani eh? Mimi nimemwagiza viazi basi angeletea viazi. Amekosa hiyo sijui ndio ukwaju angetia ndimu kaenda kunitia pilipili. Ni yake yale yeye. Mwanaume mlao tukaona nataka chips sinunue za kwako ule. Nyo. Mwana idhaa wewe. Wewe hapo hapo mume wangu hapo hapo.
Za saizi shemeji. Ndugu yangu. Nini tena hiki? Alafu mimi nilizania kwamba hili swala la mkeo kukupelekesha nikajua ni kwangu tu, kumbe hadi kwako. Lakini ndugu yangu najifedhehesha kwa sababu kwamba upaswi kufanya hivi vitu. Hebu ashumu watu wanavyozunguka katika hichi kijiji chetu na kukuta katika mazingira kama haya, mwanaume mzima unaonesha miuno. Ama mambo unapaswa mfanyie ndani shemeji.
Hivi wewe kufuatia mambo ya watu unakuhusu nini? Kwani yeye akicheza hapo yeye kinakuuma nini? Maana kule kinakuuma nini? Basi njoo cheze wewe.
Si kwa ubaya shemeji, huyu ni ndugu yangu na ninapasa nimsii katika mambo ambayo anakuwa ni mema. Basi samanini kwa hiyo. Ndugu yangu, mimi kupitia tule katika mitikasi yetu imetiki.
Da, afadhali sana. Kwa hiyo sasa mke wangu.
Nini? Eti basi sawa, unaenda wapi?
Sasa mke wangu utaishi vipi unadhani unavyonizuia mimi nisiende kwenye riziki? Maisha yetu ndani unayajua. Sasa unavyonikataza nisiende kwenye kujitafuta kwa sababu tutakula nini mimi na wewe?
Wewe ndio unanitafuta. Yaani
Naenda sikawii.
kama wewe kidume kweli hapa toka.
Shemeji, lakini tunaenda kufanya kazi.
Wewe. Kama kazi nenda wewe. Huyu mwacha hapa.
Basi shemeji, mimi naomba niwaache kwa ndugu yangu. Ngoja nikuache kaka. Ila upaswi kufanya mambo haya, mambo ya kifilauni haya.
Basi
Achana nayo kabisa. Usimfuate mkeo. Kwa hiyo shemeji. Tiani mkubwa.
angalia sasa umenizalilisha mke wangu. Sasa ni ndugu yangu anajisikia je, atanifikiria vipi mimi?
Hebu vaa vizuri kwangu endelee kucheza. Tena fanya haraka.
Wakati mimi nilikuwa na uwezo nikaenda huko na nikarudi nikakatika zaidi hapa mke wangu. Sasa unanizuia nisiende kutafuta, ndugu yangu kanifuata mpaka hapa.
Narudia tena. Funga kange, endelea kucheza. Usinitie mauzi hapo. Umeelewa?
Mimi nafanya kwa ajili ya mwanangu tu. Lakini sio hivi. Play muziki. Za shamba.
Hivyo hivyo wewe. Sasa hapo kazana kidogo, yani hapo endelea tena.
Sasa mke wangu na masharti kama mganga kienyeji sasa.
Hapo hapo. Hapo zidisha kidogo.
Kijana unavaa kivai.
Mke wangu basi naomba nikakivalie ndani.
We, usinitibue. Unataka mtu akasirike, si ndio eh? Aya, naomba uvae kijola hapa sasa hivi. Unaangalia ninataka uvae kijola hapa sasa hivi.
Yaani yule atapita hapa na kusema mimi nakupisha kijola namvamia ni anisijali awe nani awe nani. Atalikoga lo dumu langu. Tena sasa kabisa mtu anitibu.
Tayari.
Simama hapo mkono.
Mke wangu.
Sasa tena kiondoshe sawa sawa. Umependeza? Ah, sawa. Subiri.
Ah!
Wewe. Ah, nini?
Yaani tumefikia ni kupakana na madude mke wangu.
Madude haya. Mimi ninavyojipakaga madude haya. Tulia hapo. Mambo kayo kwa paso.
Mimi mke wangu tu hapa, mimi navua chiki.
We. Usitaki nikakupaswa nao la kichwa saizi hapa nikapelekwa polisi na mpango. Nisikie? Nakumtibu hapa sasa.
Unafanya makusudi tu.
Hebu kelele bwana. Ah. Domo hilo.
Si atazaliwa mtoto. Subiri.
Jitulize. Hey. Eh. Kama nataka wapande wa kwetu hapa nikuone. Hebu geuka basi.
Mtoto anapita.
Wanakuona hapa. Watu si visiki tuliokaa hapa. Mambo si ndio haya. Hey. Ah, kama ndio saba saba nikikupeleka yeye kule. Jiangalie kwanza uvo damu shika jibe baba. Uko ele.
Basi tayari.
Eh, nataka nikupige picha. Pige picha kwanza. Sema ndizi. Sema ndizi.
Napita tena.
Sema ndizi.
Ndizi.
We.
Toba. Astaghfirullah.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Shikamoo baba.
Marhaba, vipi hali zaidi? Haya ndio vipi hivyo? Kujipodoa kama watoto wa kike.
Baba sio mimi, ni mke wangu.
We.
Wewe sio mwenye nivae hapa.
Baba. Kwani hapa kuna ubaya gani? Mimi kumvesha hivi mume wangu au imekuwa nini? Maana hapa mimi silo nitufukia fukia. Mimi nimeamua mume wangu nimveshe hivi nimpodoe hapa lele lele kama unavyomuona. Tukae hapa tupige siri mpaka jua linazama. Haya, kitu gani hapa nachomdhalilisha? Haya, wewe sio Muislamu. Mume wangu Muislamu thabiti tunavyomuona na swali swala tano.
Hivi mama, nikuulize swali. Siku tulokuja kukuoa, je, huyu mtoto angekuwa amevaa kijola ungemkubali wewe?
Lile kanzu sijui nilimlovaa kama abaya kwa nini? Si kama vile wanawake tu wanavaa. Yana tofauti gani abaya na ile sijui mnaita sijui dash dash sijui nini mtajua wenyewe.
Ah, astaghfirullah.
Huyu mtoto wa Kiislamu hawezi kuvaa nguo ya kike.
Si ndo hapo sasa baba. Baba, nitetee. Mimi mwanamke ananiendesha kwa sababu ya hii mimba. Yaani mwanamke anagubu kama nini? Umeona? Yaani ukiondoka tu ukikunja kona.
Mdomo huo, mdomo huo. Baba sikiliza, nyie mlituozesha, mkatufungisha ndoa, maisha mema tumeondoka. Kwa hiyo haya ni maisha yetu. Vinapotokea hapa hapa ni kwangu, wewe kama umekuja kusalimia, salimia kilichobaki. Mpaka baba unamwona kavaa hiki kijola hapa. Nimemfanya fanya vikaribia na sisi tumalizia na haya maisha yetu. Kwa hiyo sisi baba hapa unatuingilia maungoni.
Ah, baba sijalizia, kanilizisha, kanilazimisha. Mimi siwezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivi babangu. Yaani umeona baba, ukitoka tu tuondoke wote. Ukiondoka tunapigwa.
Ni kuona nyanyua hizo kongolo zako. Yaani ukinyanyua kongolo zako wengine baba mabegi yako uondoke na babako. Yaani ukinyanyua mguu wako hapa.
Umeona? Umeona?
Ukio
Yaani mama, ngoja niondoke, rafiki yangu sijui nini yupo hapo, nasikia mungurumo wa gari. Ngoja mimi niondoke, naenda kuwai, naenda nini huko kijiji fulani jirani. Lakini nikirudi, wewe bwana nakuomba nyumbani mara moja.
Nitakuja.
Maanake kuhangaika sana ndio kupata mengi. Mtoto anahabuka, mume mke anahabuka kama mume, mume anahabuka. Yaani unakuwa mke mke mume. Mimi sijaona haya toba ila.
Yaani wazee wengine kabla wametumwa wasubiri subiri majumbani kwao. Sisi tuna furaha zetu na kuja kutukatisha. Na wewe abele kumuona mzee wako kwa kuchongonya chongonya mdomo huo we. Nikusikia. Yaani siku ili bao linapiga nalo la kichwa babako kuja kutapa unapakatuka.
Unajua bwana Smart, mimi wakati nimekukuta pale nyumbani kwako katika tukio lile linistaajabisha kidogo. Mimi kumbe haya mambo hanikuti peke yangu eh. Hadi kwako.
Inakuta naye.
Mimi kwangu nakutana na maswaibu hayo. Mke wangu anagubu. Kaka.
Unajua mpaka sasa mimi mke wangu simuelewi kabisa yani. Yaani pale unapomuona na ule usumbufu wake yote, mimba na miezi 11.
Miezi 11.
Eh.
Yaani inawezekana vipi wakati mimi nafahamu kwamba mimba actually kwa binadamu mwisho ni miezi 9?
Unajua hata mimi nashangaa sana ili jambo limekuwaje. Na mpaka hivi sasa sielewi inaanzia wapi na malizia wapi. Yaani kichwa kinawaka moto. Sasa muda nakaa nafikiria yule yuko vile na muda nakaa nafikiria vile anavyonifanyia. Nadhani mwenyewe rais umeona pale.
Unajua bwana Smart, ili jambo sio la kulifumbia macho. Kwa sababu gani nasema hivyo? Katika ubinadamu, sawa, tulioambiwa sisi binadamu, lazima maswaibu haya mikono mikono ya watu lazima yawepo.
Hili inawezekana eh?
Kabisa. Mimi nachokushauri, fuatilia hili swala, ikiwezekana nenda hata kwa mganga. Usilifumbie macho kaka, itakuja kuwa madhira hapo baadaye.
Unajua Bwana ASCII kama anajaribu kukuelewa elewa sasa hivi. Sasa niambie naanzia wapi na kumalizia wapi?
Yaani cha kwanza ni kwenda kwa mke wako umueleze swala hili kwanza. Sawa? Kama atakubali.
Hey. Hapo sasa kidogo kama kuna kaka yule anagubu. Wewe unasema wako anagubu, wengi wanasema nyani haoni ya mwenzie.
Yaani hawezi kuona nini?
Wanasema nyani haoni kundule.
Ndugu yangu, yaani hii usilifumbie macho. Kama utalipuuzia basi ni wewe.
Mimi nitaenda nitazungumza naye. Alafu pia nitakuja nitakupa mrejesho. Unajua mke wangu, kuna jambo linastaajabisha sana. Unajua mimba imeshapitiliza miezi tayari. Mpaka sasa ina miezi 11. Na hii kwa hali ya kawaida sio sawa. Ukiangalia hujawahi kuumwa kusema labda nikupeleke hospitali, upo tu mzima, yaani kama huna kitu. Hii sio kawaida.
Hivi wewe unanitafuta nini? Eh? Kwa hiyo ndo kuniambia mimba ushachoka kuilea, si ndo maana yake? Sina kuuliza ushachoka kuilea? Miezi 11 kama nakana miezi nani miaka miwili. Wewe kinakuuma nini? Afu usinitibu. Yaani mimi leo kabisa ukorofi na mtoto. Umeelewa vizuri?
Basi sawa. Mimi sipendi upaniki mke wangu. Na sijakwambia kwa ubaya kusema labda ukasirike. Mimi sipendi kukwaza mke wangu. Mimi naona tumepushe ibilisi tu. Sawa, yote kwa yote kuna wazo nimelipata. Kwani tusiende kwa mganga kuangalia tatizo ni nini?
Nini? Kwa mganga? Iende kabisa ukamwe mwanangu, si ndio hivyo? Eh?
Kwani mke wangu nani amekwambia kwa mganga unatolewa mimba?
Hapa twende kwa mganga. Hata miaka miwili mimba utailea. Si ya kwako mimba? Siendi popote.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Hebu njoo kwanza.
Kwa nini tena?
Wewe njoo.
Kama nimesahau kucheza mimi sichezi bwana.
Njoo. Vua shati lako.
Shati. Na singlet au shati tupu?
Vyote.
Sisi nitakaa uchi. Ila mke wangu ni safi ili sio chafu.
Kwa nikwambia vua. Avua ni usingeni. Fanya la. Aya.
Kwa ni hivi hivi.
Yaani hapa sasa. Yaani mwanaume huyu namchukia. Ila nguo zake niliziona wewe wana enjoy sana basi.
Kinyelezi, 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 mtoto wa bebe kinyelezi.
Ndugu yangu ASCII, mganga atusikiliza.
Niongee tena mimi? Ongea wewe bwana.
Basi sawa, mganga, nimeita ndugu yangu ana matatizo.
Wewe sema tuna wazimu eh? Mimi nena ni mwenye matatizo. Mimi nitaondoka ujue.
Basi sawa, mganga, sisi tumekuja. Sisi tuna shida. Na shida kubwa nayo mke wangu. Ana mimba ya miezi 11. Na haonyeshi dalili ya kupata uchungu wala kuumwa. Kwa hiyo Tukaona bora tuje tu hapa ili tujue shida ni nini inamsumbua.
Ni kweli mna matatizo makubwa sana. Na naona ukungu kabisa. Bila kuwahi kuna kitu kingetokea kabisa. Ni afadhali mmewahi. Sasa basi, cha kufanya hapa, ukamchukua mke wako umlete hapa ili nijue naanzia wapi tiba yangu.
Sasa mganga hawezi kutusaidia pasipo kuwepo.
Siwezi kuwasaidia pasipo yeye kuwepo.
Basi sawa mganga, sisi tumekuelewa. Tutafanya hivyo. Kwa hiyo sasa tuweze tukarudi.
Kwa hata sasa hivi mganga ikiwezekana turudi.
Ndio.
Kinyerezi.
Zangu leo mke wangu.
Salama.
Mke wangu kuna jambo nataka nikwambie. Hivi unavyoona nimetokea kwa mganga.
Mara hii ushaenda kwa mganga. Wewe si ndio sasa hivi hapo wewe?
Sasa mke wangu, kilichojiri kwa mganga huko, kweli matatizo yameonekana. Na matatizo kwa upande wako, na mganga alichokisema ili aweze kutusaidia ni vyema naye ukaenda. Kwa hiyo jambo ambalo ulipo hapa sasa hivi ni ukajiandae tuweze kwenda kwa mganga tukajue shida ni nini na tujue anatusaidia vipi.
Siendi popote. Tena usinivuruge ukanichanganya. Umeelewa vizuri? Yaani leo sina muda kabisa. Yaani leo sina najiona kama vile mashetani manini sijui. Kwa hiyo naomba usinipandishe. Umeelewa vizuri? Siendi popote. Mganga, mganga, mganga ni nani?
Mke wangu, unajua hii mimba sio hali ya kawaida. Miezi 11. Yaani kwa binadamu tu hii sio kawaida. Kwa mke wangu mimi nakuomba ni vyema twende kwa mganga tukajue shida ni nini.
Mganga, mganga, mganga ni nani?
Sasa mke wangu, utakaa nayo mpaka lini hiyo mimba? Hem, tuache masiala, twende kwa mganga.
Ah, sawa, tangulia nakuja.
Sogea hapa.
Nirudi nisogee.
Sogea. Nina. Hivi harufu unaisikia mimi nayo unaisikia au unaisikia peke yangu?
Harufu gani?
Hiyo harufu ya jasho, yani sijui unanuka kibeberu, sijui unanuka kidege, yani unanuka kama vile hujatoka kuoga. Yaani wewe ni mtu mzima wewe, lakini huwezi hata kuoga, huwezi kujisugua ndoka chooni eti ndio umeoga mwenyewe mchiti mimaji na kuteremka eti ndio unasema hapo umetoka kuoga wewe, unanuka kama vile kitu gani?
Ina maana mke wangu tumefikia huko. Yaani mimi muda huu nimetoka kuoga, nimefika hapo naambia tena nanuka. Hapa na pale kuna umbali gani hapa hapa na pale? Kwa maana yake sijajisugua, si ndio?
Nakwambia unanuka, unaniambia sijui mtoka chooni. Nakwambia hivi unanuka, yani harufu yani naisikia mimi hapa mpaka nashindwa hata kuhema. Nakwambia hivi yani hapo unanuka, nachotaka mimi bebe ndio uende chooni ukaoge tena.
Wewe usinipande kichwani, umesikia wewe? Njoo taratibu mke wangu, sawa? Njoo taratibu. Hiyo mimba isiwe chanzo wewe cha kunipelekesha unavyotaka. Mimi nanuka nanuka wakati nimetoka kuoga hapa sasa hivi. Wewe.
Kwa mimi wangu nakwambia ukweli, unanifokea si ndio? Yaani kama umechoka kuilea mimba, bora tu uniambie ukweli. Bwana mke wangu mimi nimechoka kukulea na wewe na hiyo mimba yako niondoke zangu kwetu kwetu sijaua. Wananitaka leo kesho ninapokuambia. Si unanielewa?
Kwa hiyo naomba uniambie ukweli, kama umechoka hii mimba, niondoke zangu kwetu kuliko kunifokea hapa na kunikaripia mimi sitaki mambo yako. Yaani nakwambia ukweli ukaoge unanibishia. Si ndio? Yaani mimi nakufundisha wewe uoge vizuri bali mtoto wangu akitoka asiwe na tabia kama za kwako za kuchafu uchafu. Mwanaume ni umeenda tena sijui kama umeoga na sabuni wewe. Umeoga na sabuni wewe? Yaani naomba bebe hii ndo hapa. Urudie tena maji mengine uende chooni ukaoge. Usinichanganye. Sasa hivi hapa.
Hivi ndio wanaume wote wenye ujauzito kwa wake zao ndio wanapitia nayo yapitia mimi au ni wewe tu mke wangu?
Kwa mimi nagubu, si ndio? Yaani mume wangu mimi nakwambia ukweli unaniambia mimi nagubu, si ndio? Mimi nagubu ndio eh? Basi sawa. Yaani kama umechoka kwa ile mimba, niambie mimi sasa hivi naondoka zangu kwetu kuliko kunifokea na kuninyanyasa mimi hapa nimechoka. Maana kile kitu ninachokuambia unaniambia mimi nina gubu, si ndio? Mimi nina gubu. Sawa baba, asante sana kama mimi nina gubu. Nachotaka mimi uinue ndio ukaoge, mambo mengine si ndio, mimi nataka uondoke ukaoge.
Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Hii tabia ya kunipeleka unavyotaka iwe mwanzo na mwisho mke wangu. Mwanzo na mwisho. Kimimba hicho kisiwe kisababu cha kunipelekesha unavyotaka. Sijui tumeelewana wewe.
Mimi naona unachelewa. Unataka kunipiga? Wewe nipige tu. Kwa sababu unataka kunipiga, nipige sasa, nipige, nipige. Maana mimi naona ushachoka, nipige tu. Wewe nipige mimba iharibike, roho yako ilizike. Wewe nipige. Nipige sasa. Yaani hivi, bebe ndio nenda kaoge. Nenda kaoge, mambo mengine sijaba mimi nikaanza kutia uchura mwanangu akatoka tumboni huko yani mambo mengine yakaendelea, mimi nataka ukaoge, mimi nataka ukaoge.
Alhamdulillah. Haya. Siishi kuoga tu mama.
Ndio kaoge.
Naenda kuoga. Sawa? Nirudi tena hapa uniambie oh jichafue. Unakuwa kama watoto wa Irani bwana.
Mimi mtoto Irani.
Tania basi naenda kuoga. Sikuoga tu mama.
Ndio.
Nitaoga kutwa nzima. Kwa kazi ninayo.
Kaoge. Uchafu tu mwanaume sijui ukoje. Yaani linapeleka kaoge tena linajifanya fanya.
Unajua mke wangu, leo kwenye pita pita yangu nimekutana na muuza nguo za mtumba. Basi eti nauza nguo afu mwenyewe nguo zimechanika chanika. Ilikuwa ajabu sana.
Odi.
Oh, shangazi.
Yeah.
Karibu.
Asante za hapa.
Salama, sio kwa nyumbani.
Kwa nyumbani kwema, sijui nyewe mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu shangazi, kulikotoka jambo.
Huko nilikotoka jambo wazima kabisa, nawasalimia. Kwa nimeona ngoja nije niwasalimie.
Karibu.
Mimi mke wangu hamna kipao kilichobakia huko kumpa shangazi.
Hata labda nikapika.
Hata usihangaike. Mimi nimetoka nimekunywa chai, nikaona nije niwasalimie. Kwa hata usihangaike kabisa kuhusu kula.
Basi sawa shangazi. Karibu bwana, sisi tupo hapa na mwenzangu. Ila shangazi, mimi naona yote kwa yote kama Mungu kakuleta vile. Kwa sababu nilikuwa na mpango hapa jioni nije nyumbani kwako. Nilikuwa na mazungumzo na wewe. Unajua shangazi, huyu mwenzangu huyu ana matatizo. Na hapa unapomuona hii mimba yake mpaka sasa hivi ina miezi 11. Na kibinadamu hii sio hali ya kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilichokuwa nimekiona ni vyema nimpeleke kwa mganga kienyeji.
Kwa mganga?
Ndio shangazi.
Mwanangu naye siku hizi una mambo ya kishirikina.
Shangazi, mwanzo kila siku jambo lake ndio hilo hilo, kwa mganga kwa mganga. Kila nikimwambia kina hata asikie shangazi.
Hapana, msiende kwa mganga. Unasikia baba? Msiende kwa mganga kabisa. Yaani huyu atajifungua. Msiende kwa mganga wala kwenye maombi. Huyu atajifungua. Si unamwona yule shemeji yako yule? Yule mimi nimejifungua na mwaka mmoja na nusu.
Kumbe inawezekana hili.
Inawezekana huyu mbona anajifungua? Na hivyo umeanza kumuongelea huyu anajifungua sasa hivi.
Basi sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Ushauri wako nitaufanyia kazi.
Haya, mimi niwaache kwa sababu nimepita tu kuwasalimia, naenda hapo kudai hela yangu hapo.
Haya shangazi, karibu.
Asante, ubaki salama anti yangu.
Haya shangazi.
Shangazi tupo bwana. Tumewasusa sana ila tutakuja kuwatembelea huko.
Baba, kila siku kwa mganga. Yaani maana yake yaani waganga waganga waganga. Atakuwa mchawi huyu baba.
Ah, baba.
Hey, vipi?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam, vipi hali?
Salama, vipi hali?
Ah, mnatokea wapi?
Ah, bwana mimi huyu bibie ndo kaniforce, ah, usisiko na kliniki peke yangu tuongozane yote.
Ndio.
Basi nikaenda naye kliniki kumjulia hali ya mjukuu wako mtumboni.
Ndio. Marhaba, vipi hali mwanangu? Haya, mwanangu umetoka kliniki, je, ushajifunza maisha namna ya kumpokea mtoto?
Ndiyo baba, haya mimi nishafanya maandalizi mapema ya vifaa kujifungulia na nahisi huyu atakuwa ni wa kike huyu. Akiwa kike tutamuita Faiza Mwalami au kama akiwa kiume tutamuita Robati huyu.
Nitashukuru akiwa wa kike na mimi nitapata wako ni tangaza ndevu.
Huyu wa kike huyu tutakuletea mchumba.
Mchumba eh. Sawa sawa.
Baba sisi ngoja tuende nyumbani mdogo mdogo.
Naona unamhangaisha kutembea mkoa wangu. Basi utachukua hii, utafanya nauli kama pikipiki au utamnunulia juisi mama. Bibi, haya. Safari njema mama eh.
Haya baba, lazima afanye mazoezi.
Haya, mfike salama eh. Haya.
Haya, kama bado kuna mafenesi baba huko basi usisite kuniangalizia.
Ah, bwana mafenesi yenyewe sasa hivi ya sijui matatu yapo juu kileleni.
Basi tuangalizia leo boneka boneka kidogo.
Mafenesi ya mwisho yana balaa mwanangu, ukiyafuata umedondoka na taa. Na mimi naomba dua apatikane mtoto wa kike nipate wa kuzungumza naye na mimi yani.
Ah, usijali huyo akiwa kike Faiza Mwalami au Mariamu Hamisi.
Haya mwanangu.
Usimuue! Usimuue!
Kuna nini?
Hapana mume wangu. Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto?
Ndio.
Hem, kunywa maji.
Hapana.
Unajua nipo ndani umenistua sana. Basi sawa. Pumzika, ngoja nikakupikia chakula maana nilikuwa nageuza sasa hivi hapa.
Hapana. Ngoja nikapumzike ndani.
Ah, mganga, sisi ndo tumekuja kama ulivyotuagiza. Na tumekuja na mlengo.
Afadhali mmewahi na afadhali mmemleta mapema. Huyu bila kumleta mapema mngempoteza, yaani angekutwa na umauti. Shangazi yenu alikuwa anataka mtoe mtoto kafara.
Toba, ngazi.
Sasa baada ya kuona mimba imepitiliza imekuwa kubwa, kamfunga uzazi na kaanza tu kumtesa.
Mganga, ina maana shangazi lengo na mazumuni yake ilikuwa ni kumtoa kafara mtoto wangu ambaye yuko tumboni. Ila baada ya kushindwa akaona bora mfunge mke wangu ili amtese. Si ndio anachokimaanisha?
Ndiyo.
Hivi mke wangu, shangazi nimemkosea nini mimi? Au kuna siku alishasema ana shida nikashindwa kumsaidia? Ndugu yangu ASCII, nadhani umesikia aliongea mganga.
Sharifu, si nilikwambia lakini umeona?
Basi sawa mganga. Tutakiwa tufanye nini ili kumsaidia mke wangu?
Kitu ambacho mnatakiwa kukifanya, muende nyumbani kwa shangazi yake, katikati ya uwanja, mkachote mchanga na msije mkaonekana na mtu yoyote, muulete hapa. Mmenisikia?
Basi sawa mganga, sisi tumekuelewa.
Kwa hiyo inawezekana kurudi hata leo leo.
Mnaweza mkaondoka.
Weka. Weka mchanga kama mchanga. Shika. Umeiona hiyo dawa? Nenda kaiweke kwenye ubavu wa kushoto kwa mke wako mpaka pale ambapo atajisikia uchungu.
Yaani nikaifunge au nikampa kazi?
Kamfunge.
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Mganga, na kuhusu malipo?
Kuhusu malipo, mpaka pale ambapo mtaona kazi yenu imeenda sawa, ndio mtaamua kuniletea chochote kitu ambacho kinanifaa. Mnaweza mkaenda.
Sasa tunashukuru sana mganga. Tuondoke tukafanye.
Mwanamke una kisirani sana. Basi ukasika mke wangu azidi kuwa mzuri.
Alafu sikiza chana hizo mada. Hivi yule mwenye unamuelewa kweli wewe?
Mke wangu, kwa nini simuelewi?
Mimi naona kama vile ananidanganya. Alafu unaona kama mtu mjanja mjanja mjanja. Mimi shangazi yangu zile kunifanyia hivyo.
Mke wangu, kila kitu ni imani. Mpaka ndugu yangu ASK amenipeleka pale. Jua anamwamini, kwa hiyo tunapaswa sisi tumwamini. Kwa nini shangazi yako asikuloge? Wewe mke wangu mimba ni miezi 10.
Jamani, mmeokoka kuanzia leo mimi nipe mtoto wangu, nisameheni jamani.
Shangazi. Shangazi, hebu inuka shangazi, usipige magoti.
Nisameheni, nimekoma mimi uchawi, silogi tena.
Sawa, inuka shangazi, kaa hapa.
Haki ya Mungu silogi mimi.
Inuka shangazi, kaa hapa.
Hapana. Hapana.
Hem shangazi, ongea kiutaratibu nikuelewe.
Yaani nimemloga mwanangu huyu.
Umemloga nani?
Silogi tena mimi jamani, silogi, nataka nikaokoke jamani.
Shangazi.
Kama kuna kanisa liko hapa karibu mimi niokoke tu. Nimemloga jamani.
Sawa shangazi, naomba kwanza ongee taratibu nikuelewe. Ongea taratibu, umemloga nani?
Yaani ilikuwa hivi, mimi hapa nilikuwa nimeambiwa nimtoe kafara, nitoe kafara.
Ndio.
Sasa nikaona nimloge tu huyu kwa sababu ana mimba. Sasa ikaonekana mimba yake kubwa. Ikakataliwa kwenye kafara, ikakataliwa. Kwa nikaona tu nimtese tu, niwe tu namtese tu. Usiku nakuja na bonyeza tumbo lake.
Shut up shangazi! Shangazi unaongea nini wewe shangazi?
Ndio maana nimekuja kutubu.
Hivi shangazi unachokiongea unakielewa vizuri?
Ndio maana nimekuja kutubu baba. Ndio maana nimekuja kutubu mimi baba.
Mke wangu unaona mambo unafanya shangazi yako. Huyo ndio ulitoka kumtetea muda sio mrefu hapa.
Mwanangu nisamehe.
Sawa. Yote kwa yote mimi nimemsamehe shangazi yako.
Wameniponza mimi. Wameniponza jamani, wachawi wenzangu mimi kwako tuko mlipo mimi siwaki tena.
Basi shangazi.
Siwaki.
Mimi nakaa napambana na shangazi yangu tunamhudumia, alafu mwisho wa siku anakuja kufanya mambo tofauti.
Basi shangazi yangu basi. Basi. Basi nyanyuka ukae. Basi, basi.
Naona aibu. Naona aibu, sura yangu taiweka wapi jamani?
Alafu mke wangu ulikuwa unamtetea shangazi yako. Umeona hayo? Basi sawa, shangazi.
Kweli kabisa nimeloga.
Wanasema mtu mzima akosei. Na kuteleza sio kuanguka. Naomba hicho unachokizungumza leo kiwe kina ukweli ndani yake.
Mungu tumbo nauma.
Shangazi umeshamloga tena?
Hapa sijaloga hapa.
Shangazi umemloga tena mke wangu.
Haki ya Mungu tena hapa sijaloga.
Sasa mbona anakuwa hivi shangazi? Unakuja wewe hapa hapo anakuja hii.
Hapa naumwa. Hapa anaumwa, tumpelekeni hospitali. Hapa anaumwa hapa.
Yaani shangazi nikija nikigundua kama wewe ndio umefanya hivi shangazi.
Baba sijaloga hapa, baba sijaloga.